Utazitumia. Sasa nitazitumia lini? Juzi kati waliniambia kwamba tutakupa masharti. Nasubiria hayo masharti mpaka leo sijapewa. Sasa tatizo ni nini? Nimekuwa mtu wa, yani mtu kama mtumwa vile wa kuhangaika. Kwa sababu ufanye jambo, hata ukifanya kazi unategemea kulipwa mshahara. Sasa mimi nafanya kazi sioni hata huo mshahara wangu unaotakiwa nilipwe. Sasa mimi nimechoka kwa kweli.
Sasa wewe kabla ya kulalamika, malalamiko yako kule kwa wale wazee umeshafikisha?
Nimewaambia hata juzi niliwaambia, nikamwambia mimi nimechoka. Kama ina uwezekano basi mimi nitoeni kwenye chama hicho, mimi nirudi tu katika maisha yangu ya kawaida ya kuhangaika. Maana kama kuhangaika nilikuwa nishazoea kuhangaika kuuza vinani vyangu vidogo vidogo, vibiashara vyangu vidogo vidogo. Lakini siwezi kukaa nyumbani au kukaa ndani naona hela alafu situmii. Wenzangu wanapendeza, wenzangu wanakula vizuri, alafu mimi naishi maisha mabovu. Kwa hiyo nimewaambia kama vipi mimi nitoeni, mimi nimechoka masharti yenu. Maana kila siku nyie mmekuwa masharti masharti masharti. Mmeniambia nimtoe mwanangu, nimemtoa. Nimtoe mjukuu wangu, nimemtoa. Haya, wanataka nini tena?
Sasa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Bado tupo na tukio la mama ambaye kwa siku za nyuma alijiunga Freemason, ikafikia hatua ya kumtoa mwanae kafara, ikashindikana, akamtoa tena mjukuu wake kafara, bado ikashindikana. Kuna masharti akawa amepewa hayo masharti, tukaendelea kufuatilia tuone itakuwa kuwaje, lakini mwisho wa siku akatuambia pesa zipo, kilichobakia ni masharti, na baadhi ya masharti alipewa ikiwemo kunyoa nywele zake, na kweli alinyoa. Saizi unavyomuona sivyo alivyokuwa pale awali. Sasa leo tumekuja kupata mwendelezo wa yale masharti yake, anaendeleaje? Je, zile pesa ameanza kuzitumia au bado? Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Habari ya maisha?
Maisha ndo kama hivyo bado.
Naona safi safi tu saizi.
Hamna kitu bado.
Hamna kitu tena mama Hasani?
Bado haijakaa vizuri.
Shida ni nini? Shida ni nini? Maana ni siku nyingi na sisi tukakuacha tukasema kuna siku tutaenda kumfanyia surprise mama Hasani pale kwake tuone mabadiliko makubwa alionayo ni yapi saizi, na watazamaji wetu walitamani kujua nini kimebadilika kutoka kwako. Sasa unavyosema bado bado bado, unaweza ukatueleza shida ni nini?
Yaani shida ni bado wananipa masharti, bado masharti yamekuwa magumu, na vile vile kila siku wao ni kazi yao ni kunipa tu masharti, mara fanya hivi, mara fanya hivi. Mimi mwenyewe kwa kweli kiukweli kabisa nimechoka.
Kama tunavyofahamu, unapotimiza baadhi ya masharti kuna pasenti kidogo inaingia au hamna kitu mpaka masharti yote yatimie?
Yaani hakuna kitu chochote zaidi mpaka mpaka hayo masharti yao wanipe yote ndio nitumie zile pesa. Sasa ya maisha mimi kiukweli nimechoka. Maana leo utasikia hili, kesho atakwambia hili, kesho, yani wamekuwa kama wananipiga danadana. Yani mimi mwenyewe naona kama vile wamenitapeli, yani mpaka ninakuja nawaza mambo mengine ambayo sikutaka kuyaongea au kuyawazia. Yani naona kama vile wananifanya mimi sijui ni nini, yani kama vile danadana. Sababu huwezi ukaniambia eti nakaa na hela ndani alafu nashindwa kuzitumia. Mimi nakufa njaa alafu hela zipo ndani. Alafu unasema eti nimeingia kwenye chama. Chama gani hichi ambacho kinanitesa namna hii?
Labda mama Hasani, kabla tujafika mbali, mimi nikuulize tu swali moja. Kule huo unawasiliana na nani? Unawasiliana nao ni ngazi ya juu, ni ngazi ya kati, ni ngazi ya chini, ili taifa zako zifike kwa uhakika na mapema zaidi?
Mimi nawasiliana na mkuu. Na yeye mwenyewe ndo kaniambia kwamba wala hata usijali, hizo hela utazitumia. Sasa nitazitumia lini? Juzi kati waliniambia kwamba tutakupa masharti. Nasubiria hayo masharti mpaka leo sijapewa. Sasa tatizo ni nini? Nimekuwa mtu wa, yani mtu kama mtumwa vile wa kuhangaika. Kwa sababu ufanye jambo, hata ukifanya kazi unategemea kulipwa mshahara. Sasa mimi nafanya kazi sioni hata huo mshahara wangu unaotakiwa nilipwe. Sasa mimi nimechoka kwa kweli.
Sasa wewe kabla ya kulalamika, malalamiko yako kule kwa wale wazee umeshafikisha?
Nimewaambia hata juzi niliwaambia, nikamwambia mimi nimechoka. Kama ina uwezekano basi mimi nitoeni kwenye chama hicho, mimi nirudi tu katika maisha yangu ya kawaida ya kuhangaika.
Maana kama kuhangaika nilikuwa nishazoea kuhangaika kuuza vinani vyangu vidogo vidogo, vibiashara vyangu vidogo vidogo. Lakini siwezi kukaa nyumbani au kukaa ndani naona hela alafu situmii. Wenzangu wanapendeza, wenzangu wanakula vizuri, alafu mimi naishi maisha mabovu. Kwa hiyo nimewaambia kama vipi mimi nitoeni, mimi nimechoka masharti yenu. Maana kila siku nyie mmekuwa masharti masharti masharti. Mmeniambia nimtoe mwanangu, nimemtoa. Nimtoe mjukuu wangu, nimemtoa. Haya, wanataka nini tena?
Sasa wewe unavyohisi wakikutoa kule, auoni kama utakuwa umeingia hasara mara mbili?
Mimi naona bora tu nipate hiyo hasara.
Lakini baada ya wewe kuwapa taarifa kuwa umechoka, wao kauli ipi walikuambia?
Waliniambia unasema umechoka na kati umeshaelekea mwishoni kupata hela. Basi kama umechoka sawa. Sasa walivyoniambia ile kauli kwamba wewe unasema kwamba umechoka na kati unaelekea mwishoni kupata hela, hapo ndo waliponichosha na mimi sasa.
Kwa hiyo na wewe baada ya kuisikia kauli kama hiyo kwamba umeelekea mwishoni kupata hela, wewe ulijisikiaje? Ulifarijika? Ulipata matumaini zaidi au ndo ulizidi kukata tamaa zaidi?
Sikufarijika kwa sababu ndio zao kila siku ndo wanavyoniambiaga hivyo kwamba wewe vumilia, bado kidogo tu utapata hela, bado kidogo tu utapata hela, lakini mwisho wa siku hizo hela mpaka leo sijaziona. Na sio kwamba sijaziona, hela naziona, lakini kuzitumia sizitumii. Nazidi tu kuingia madeni.
Kwa hiyo labda nikuulize, saizi wewe maisha yako unaishi vipi? Labda yani namaanisha kazi unafanya vipi? Jamaa na marafiki unaishije nao hapa mtaani? Kwa sababu siku za nyuma ilifikia hatua ya kutengwa, watu walikuwa wamekutenga. Saizi sasa hali yako ipo vipi hapa mtaani?
Mimi bado wamenitenga bado. Naishi tu kivyangu vyangu na mtoto wangu basi. Na mtoto wangu ndo anayenipa 200 300 nakula.
Na wewe kazi unafanya lakini
Sasa nafanya kazi gani? Mimi sifanyi kazi ya aina yoyote.
sasa tunafanyeje na sisi tuweze kuzitumia zile pesa kama wewe mwenyewe umeshindwa kuzitumia hizo pesa na ili hali chumba kimejaa pesa na unasema pesa zimo nyingi tu, masharti ndio hayo. Kuna njia yote ya mbadala ambayo umewahi kuitumia au unaona unasubiri tu ni wale wazee, unasubiri tu wale wazee?
Mimi mwenyewe nasubiria wazee waniruhusu nizitumie hizo pesa. Sasa nitatumiaje pesa wajaniruhusu? Maanake ukichukua pesa mara unashangaa unaondoka nayo kabisa mpaka dukani. Ukifika dukani unashangaa ile imegeuka karatasi. Inabidi urudi. Ukirudisha pale imegeuka hela. Sasa mimi mpaka niruhusiwe kuzitumia, na ndio maana naishi maisha haya mabaya, magumu. Na mimi kiukweli nimechoka.
Sasa mwanao yeye anasemaje? Maana sisi hatujapata nafasi ya kuongea naye. Yeye anasemaje kwa upande wake yeye, na amekushauri nini labda? Kwa sababu najua una mtoto mmoja na anakupenda sana. Kuna ushauri gani ambao amekupatia kama mwanao?
Yeye amenishauri tu, ameniambia bwana, sikiliza nikwambie. Wewe mama, achana na hiyo mada. Yaani achana na hizo hela kabisa. Usihangaike nazo tena. Kama inawezekana waite waje wafanyeje? Wachukue. Wachukue tu pesa zao. Mama, kama maisha ya shida tulishazoea, maisha ya kuhangaika tushazoea. Kwa hiyo mamangu, hata usipate shida, achana nao.
Lakini kuna kipindi aliwahi kusema na yeye anazitamani hizo pesa na yeye anazitaka. Kuna kipindi alisema bana, nimepitia maisha magumu sana na mimi nazitaka hizo pesa. Hakuna labda njia ya kushauri kwamba labda mama afanye hivi tuweze angalau tuchukue hata kidogo. Hakuna njia ambayo amewahi kushauri kama mwanao kwamba mama, kwani usipite njia hii ukaenda hata kwa wazee fulani wakusaidia ili tuchumie kwa hata kidogo na sisi tuweze kujipoza machungu?
Mwanangu mwenyewe kiukweli amechoka. Anaambia mama, unaishi maisha magumu sana, maisha ya kuhangaika, maisha ya kuwatumikia wa Freemason. Mama, achana nazo. Yaani mwanangu yuko tayari kwa, yani hata leo waje wazichukue. Na mimi pia naona tu sawa, waje tu wazichukue. Huwezi ukakaa na mali ndani alafu unashindwa kuzitumia. Ndio mali gani sasa hizo?
Sasa auoni utakuwa umewapa nafasi watu kusema zaidi, utakuwa umewapa nafasi kina mama Salama kukupaisha zaidi, kwa sababu mwanzo walielewa kuwa wewe saizi ni milionea, ndio mwaka wamenyamaza kimya, hata habari zako hatuzipati kabisa. Auoni kama utakuwa umewapa sana nafasi ya kuongea wao?
Binadamu kuongea ndo zao. Mimi siogopagi binadamu kuongea hata siku moja. Yaani hata waongee na pua, mimi poa tu. Lakini ninachotafuta katika maisha yangu sasa hivi ni amani.
Sasa Mama Hasani, labda nikuulize swali, wewe saizi unachotaka ni nini? Yani inamaanisha unataka pesa, unasubiri masharti, Au hutaki tena kuandamana na hizo habari za hao wazee wako kwamba unasema mimi basi sasa imetosha? Unachotaka saizi wewe ni nini?
Ni msimamo mmoja kwamba hizo pesa nizitumie au sizitumie basi. Wanipe hilo sharti wanalotaka kunipa, na nikiliona gumu sitaki pesa zao waje wachukue, nimechoka.
Ikiwa gumu si watakulegezea? Saizi si una mwanya wa kuomba wakubadilishie, labda kama sharti ni gumu, unasema jamani hili ni gumu kwangu mimi siliwezi, au saizi hiyo nafasi haitolewi?
Sijajua, ndio nataka niwasikilize. Maana kwanza mimi nimechoka mauzauza, hata huko kwenye hicho chumba changu mauzauza, ukifungua mlango mara unakutana na ligiza, umewasha taa lakini bonge la giza. Kwa hiyo mimi nimechoka, nahitaji moyo wangu sasa hivi utulie, moyo wangu uwe na amani.
Umechoka lakini bado pesa unazitaka.
Ndio nimechoka, lakini pesa nazitaka. Lakini sasa kama pesa zenyewe ndio kama hivi, ni bora. Bora niishi tu maisha yangu ya kawaida.
Sasa labda nikuulize kwa sababu unapokuwa umejipanga kuachana na haya mambo, unaweza kutumandaa alternative, yani njia mbadala. Umejipanga vipi sasa kuanza maisha mapya nje ya hii habari ya utegemezi wa pesa za utajiri wa Freemason? Umejipanga vipi labda endapo ikitokea masharti yakakushinda, wewe tuambie labda mimi nimejipanga hivi na hivi na hivi kuendeleza maisha yangu.
Yaani mwanangu kaniambia kwamba tukizirudisha hizo pesa wakija kuzichukua atanipa mtaji, atanitafutia mtaji, nitafanya biashara ndogo ndogo.
Utaweza kufanya biashara ndogo ndogo?
Kwa nini nisiweze? Nitaweza kufanya biashara ndogo ndogo. Ili mradi tu amani iwepo, kwa sababu hata hivyo namweka mwanangu kwenye wakati mgumu sana. Kila siku amekuwa ni gumzo, hata akikaa huko kijiweni wenzake wanaanza kumtania nini, wewe unaendesha bodaboda na wakati mamako ana hela, sijui nini, hataki kukupa. Yaani anakosa amani mwanangu.
Sasa hauoni hiyo ndio itakao waathiri zaidi, kwa sababu watu wanaamini kuwa ninyi mna pesa, alafu wanakuona siku una mboga unauza kichwani mia mia fungu. Hauoni kama hiyo itakuathiri zaidi na itamwathiri pia mwanao?
Yaani kiukweli mimi naona kwamba haitaniathiri. Ni bora uwe tu na maisha yako ya amani kuliko ukae na hela ndani alafu amani hauna. Bora niuze mchicha, maisha yaendelee.
Na kwa mfumo wa maisha uliokuwa umeutengeneza hapo awali, ni ngumu sana saizi watu kuweza kuamini wewe kama unaweza ukauza zile mboga na zikawa mboga kweli. Ni maisha fulani ambayo uko umeandaa, yani watu wanaweza kuamini kuwa huyu ni mchawi. Kwa zile mboga unaweza kujua watu wanasema huyu atatulisha hata vijiti, au umejiandaa kuhama mtaa na kwenda mtaa mwingine sasa ambao haujulikani wewe kwenda kufanya shughuli zako, au unataka kufanyia hapa hapa mtaani.
Mimi nafanyia hapa hapa mtaani, atakayenunua anunue, kama asiyenunua aache.
Hii nahisi kwa kweli itakuwa ngumu sana watu kukuamini.
Wataniamini tu.
Bana mtazamaji, hiyo ndo hali alionao mama yetu Mama Hasani kwa sasa. Kidogo masharti yanazidi kuwa magumu siku mpaka siku. Mama Hasani, neno moja kwa watazamaji bana.
Ndio hivyo, waniombee nitoke kwenye hichi chama, nimechoka.
Lakini pesa unazitaka.
Kuna mtu hataki pesa.
Bana, Mama Hasani anasema mumuombeeni atoke kwenye hiki chama, lakini pesa anazitaka. Sasa wakati anazitaka pesa, kumbe kuna masharti anayasubiria. Sasa hatujui bana. Ninyi endeleeni kumpigia maombi panapo majaliwa bana. Asante, tutakujuza nini kinaendelea.